Mtazamaji wa Simamia TV, naitwa Mr. Mbea. Kwa mara nyingine tena tumebahatika kukutana na Teresia ustawi wa jamii, ambaye yeye kazungumza vitu vingi sana kutokana na hili janga kubwa la COVID-19 almaarufu kama Corona. Na hapa tazungumza naye kidogo, kwa sababu sasa hivi tunajua wazazi wengi wanawafungia watoto manyumbani wakitazama TV, lakini je, hatujui kuna athari gani kwa watoto. Niko naye hapa, tutazungumza naye kuhusiana na hili janga la COVID-19, lakini pia ujumbe wake kwa wazazi, ana kipi cha kuambia? Naam, Mheshimiwa, karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Teresia Mwendapole, ni afisa ustawi wa jamii wa wilaya ya Chunya. Lakini pia katika kuzuia kupambana na janga hili la Corona, nipo kwa ajili ya kusaidia kutoa msaada wa kisaikolojia kwa jamii kwa ujumla, hasa ukizingatia kwa ugonjwa huu kila mtu anakuwa ametahamaki. Mzazi ametahamaki, mtoto ametahamaki, jamii kwa ujumla imetahamaki. Kwa hiyo napenda kusisitiza, kwa sababu nahudumia makundi maalum ya watoto, wazee, wajawazito, walemavu, ninapenda kusisitiza juu ya wazazi. Tunawaambia kwamba watoto wetu wakae ndani, wakae nyumbani. Lakini kukaa huko manyumbani haimaanishi kwamba muda wote waone TV. Tunaambiwa kwamba unaweza ukamtengenezea mtoto wako michezo midogo midogo ambayo ni mpira nyumbani, na muda wote akawa anacheza mpira, lakini akicheza mpira haikatazwi aone TV kwa wakati unaofaa. Lakini sio muda wote mtoto yuko busy tu kuona TV. Tunasema inaweza ikasababisha zaidi magonjwa hasa ya kuumwa kichwa. Mtoto akiwa muda wote ni TV na kulala, hawezi kwanza kuendelea hata mbele. Hata ile hofu itaendelea zaidi. Kwa hiyo mfanye mtoto acheze, lakini pia mfanye mtoto afanye shughuli mbalimbali. Kuna shughuli ndogo ndogo ambazo hazina madhara kwa afya yake, kama kuosha vyombo, mtoto akifagia fagia hapo, akilimalima bustani kama ana uwezo huo. Shughuli zile ambazo tunasema hazina madhara, ni muhimu ukamwacha mtoto ukamshirikisha katika kufanya shughuli hizo. Lakini tuwaonye wazazi, tusiwatumie watoto kufanya biashara ndogo ndogo kama biashara za kuuza karanga barabarani. Tumesema watoto wakae nyumbani. Sasa wao ndo watakuwa chanzo cha kuokota maambukizi huko ambako wanazungusha karanga. Lakini wengine wanawauzisha mikaa barabarani. Mbaya zaidi kwa Chunya, wengine wanahusisha katika kuuza petroli humo vijijini. Na hasa ukijua petroli ni hatari kwa watoto, wakiamua pale kuwasha moto itakuwaje? Kwa hiyo tunaomba wazazi wawashirikishe watoto katika mambo ambayo ni muhimu na mazuri.
Naitwa Sofia Kumbuli, mkurugenzi mtendaji halmashauri hii ya wilaya ya Chunya. Naomba kukiri kwamba kuna janga hili la COVID-19 ambalo lipo katika halmashauri yetu, kwa wetu, Tanzania yetu. Na niseme tu wataalamu wameendelea kujitahidi sana kutoa maelekezo namna gani ya kujikinga, ikiwa ni pamoja na swala la kuosha mikono yetu kwa kutumia sabuni na maji tiririka, lakini kutumia vitakasa mikono kama hivi kila wakati ambapo tunashika vitu mbalimbali. Lakini sisi kama kiongozi au mimi kama kiongozi pia niko naendelea kufuata hivyo. Lakini sisi kama halmashauri pamoja na management yangu, lakini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwepo ofisi ya mkuu wangu wa wilaya, tunaendelea kuhimiza wananchi kutoa elimu katika vijiji na maeneo yote ya wilaya yetu. Na niseme tu kwa kuona ule mtazamo, naona wananchi walio wengi wameelewa, kwa maana kila eneo kuna ndoo, kuna sabuni. Na nashukuru kwamba baada ya kutoa elimu ya namna gani kupunguza gharama za barakoa hizi zinanunuliwa 3,000, bado watu wameendelea kushona zile ambazo zinafanana na hizi, lakini zinafanya kazi ile ile ya kuhakikisha kwamba mtu mmoja anajilinda yeye mwenyewe, lakini anawalinda wale awapendao. Niseme tu watu wengi wameitikia, na nikiri kabisa kwamba kwenye baadhi ya maeneo wana bado hawajawa sana kama vijijini, kwa kuamini kwamba sisi tuko tu wenyewe hapa hatujaingiliana, lakini bado tumeendelea kuwatahadharisha kwamba huna uhakika wa jirani yako alisafiri lini au alitoka akakutana nani katika maeneo mengine. Kwa elimu hii ambayo inaendelea kutolewa kuwaambia kwamba kila mmoja ajikinge, bado wale wananchi wana react positive kuhakikisha kwamba wanafuata Zile miongozo, elimu ile inayotolewa na wataalamu wa afya, lakini tusi panic. Tuendelee kusikiliza maagizo tunayopewa na tutekeleze, lakini tuendelee pia na shughuli zingine ambazo zipo katika maeneo yetu ya kiuchumi, ya kijamii, lakini kwa kufuata haya maelekezo kwamba tusiende kwenye mikusanyiko ya watu wengi, na kama itatokea ni lazima, basi uhakikishe kwamba unavaa barakoa, lakini uwe mbali kama kutakuwa na mikutano kama ambavyo umeona pale tumekaa mbali mbali, lakini pia kuhakikisha kwamba tunakuwa na safari za nje ya wilaya yetu, nje ya mkoa wetu, nje ya Tanzania yetu ya lazima sana, lakini kama hakuna sababu ni bora kukaa nyumbani.